Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye ni kiongozi wa timu ya Tanzania katika majadiliano kati ya serikali na kampuni ya Barrick kuhusu biashara ya madini ya dhahabu nchini, ametoa ufafanuzi zaidi kuhusu yale yaliyofikiwa baada ya kuwepo sintofahamu kwa baadhi ya watu kuhusu muafaka wa ripoti iliyotolewa Alhamisi ya Oktoba 19 kwa Rais John Pombe Magufuli.
Na kwa hali hiyo kabisa, nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa lugha ya mtaani, kwa kuliamsha hili dude. Baada ya hili dude kuamka, ambalo lilianzia kwenye makinikia na watu wengi walidhani shughuli yetu ni makinikia, sisi tulivyokwenda kwenye majadiliano tulikuwa na mambo makuu matano nje ya makinikia. Lengo letu ilikuwa kuyatumia mazungumzo haya kama alivyotuelekeza mwenyewe Mheshimiwa Rais, kufungua mwelekeo mpya wa usimamizi wa maliasili za nchi yetu yakiwemo madini. Kwa hiyo wengi walidhani hoja ni makinikia, lakini katika akili na mipango ya Mheshimiwa Rais na alivyotuagiza, nendeni zaidi ya makinikia ili Tanzania iweke mwelekeo mpya katika matumizi na usimamizi wa rasilimali zake ambao ni pamoja na madini. Na ndio maana mmeona katika mazungumzo yetu hatukujikita tu kwenye makinikia. Tungejikita kwenye makinikia tungeishia na malipo ya fedha tu, lakini sasa tumepata zaidi ya hayo kwa sababu yeye mwenyewe Rais katika mkakati wake lengo lilikuwa tunaanza na makinikia, lakini tunafungua mambo mengine zaidi kuhakikisha sheria yetu inatekelezwa. Na ndio maana katika mazungumzo haya sheria zote zilizotungwa na bunge hivi karibuni zimeheshimiwa na kuzingatiwa kikamilifu katika mwafaka tuliofikia.
Pia Profesa Kabudi amefafanua kuhusu swala la mgao wa faida ya 50 kwa 50.
Ningependa kufafanua kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya dhahabu ya Barrick, na hasa kuhusu suala zima la mgao wa faida wa 50 kwa 50. Jambo hili limekuwa kwa watu wengine halifahamiki vizuri. Serikali itapata asilimia 16 ambazo zinapatikana bila malipo, yani free credit interest kwa mujibu wa sheria ya madini kama ilivyobadilishwa. Kwa maana hiyo basi Barrick wanabaki na asilimia 84. Kwa hali ya kawaida itakiwa katika mgao wa faida serikali ipate asilimia 16 na Barrick ipate asilimia 54. Lakini badala ya serikali kupata asilimia 16 na Barrick kupata asilimia 84, sasa serikali itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 16, na Barrick itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 84. Na hiyo 50 kwa 50 itapatikana baada ya kuwa kampuni hiyo za madini zimelipa kodi zote za serikali, zimelipa royalty asilimia 6, zimelipa kodi ya mapato asilimia 30, zimelipa ushuru wa mafuta na barabara, zimelipa huduma kwa jamii, zimelipa ushuru kwa halmashauri za wilaya. Hayo yote yakiondolewa sasa na serikali ikaya yamechukua kama mapato yake ya kisheria, hayahesabiwi katika 50 kwa 50. Hasa kile kilichosalia ndicho kinagawanywa 50 kwa 50. Kwa maana hiyo basi, ukijumulisha kodi zote hizo zilizochukuliwa na kulipwa kabla ya kugawana kwa 50 kwa 50, hakika serikali na Watanzania hawapati 50 kwa 50, ni 70 kwa 30. Kwa hiyo ningependa hilo lieleweke wazi kabisa kwamba tulihakikisha kwamba yale mapato stahili ya serikali yanabaki pale pale kama yalivyo ndani ya sheria, na kinachokuja kugawanywa 50 50 ni kile kilichobaki baada ya kodi zote na ushuru wote wa serikali kulipwa. Na ndio nasema mtu mwenye asilimia 16 anakuja kupata asilimia 70 jumla, yani ile ya kodi za serikali na ile 50 kwa 50. Atakayesema hayo sio mafanikio, basi tumuombee Mwenyezi Mungu ampe akili na macho na masikio ya kuona, kufahamu yaliyofanikiwa. Na hilo halijawahi kutokea kokote duniani. Kampuni ya Barrick inatumia mtindo wa 50 kwa 50 nchini Dominica, nchini Saudi Arabia, nchini Argentina, lakini 50 kwa 50 ya Dominica, 50 kwa 50 ya Argentina na 50 kwa 50 ya Saudi Arabia inajumulisha kodi ambazo serikali inazikusanya. Sisi kipengele hicho tulikikataa.
Na ilikuwa ni moja ya mambo ya mvutano mkubwa, wakisema kwamba kwa nini Tanzania tunataka tuwe tofauti na Dominica, tofauti na Saudi Arabia, tofauti na Argentina. Lakini tumefanikiwa kuwafikisha hapo katika mazungumzo haya, na sisi tunahesabu hayo kuwa ni mafanikio makubwa kuliko ambao wenzetu Barrick na Saudi Arabia wameyapata, Barrick na Venezuela wameyapata, Barrick na Argentina wameyapata, Barrick na Dominica wameyapata. Watanzania tuna kila sababu ya kusema tumepiga hatua kuliko wale waliotutangulia katika swala hili.